Kwa jina naitwa Robert Urasa, ni mkuu wa division ya kilimo, mifugo na uvuvi, halmashauri ya wilaya ya Maswa. Halmashauri ya wilaya ya Maswa imeshiriki katika maonyesho haya ya wakulima Nane Nane kanda ya Ziwa Mashariki hapa katika viwanja vya Nyakabindi kwa malengo makuu ya kuonyesha teknolojia mbalimbali ambazo tunawashauri wakulima kwenye upande wa kilimo, mifugo na uvuvi. Kama mtakavyoona hapo kwenye eneo letu la vipando vya mazao, tuna mazao mbalimbali, tuna alizeti, lakini tuna pamba, zao letu kuu la pamba la biashara katika mkoa wetu wa Simiyu, lakini tuna zao la mbaazi, tuna mazao ya choroko, dengu, lakini pia tuna zao lipya la aina ya kartam. Zao hilo ni kwa ajili ya mafuta na tunataka kulianzisha na kulihamasisha wakulima kulima ili kuweza kuongeza kipato, lakini pia na kupata mafuta kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Ni zao ambalo linahitaji mvua chache na hivyo kwa mazingira yetu ya wilaya ya Maswa, na kwa msimu huu tumeanzisha shamba darasa moja, tumeona linafanya vizuri. Kwa hiyo tunataka msimu huu unapoanza tuhamasishe wafugaji, wakulima wengi waweze kulilima kwa lengo la kupata kuongeza kipato, lakini pia kupata mafuta kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Na zao hilo linapandwa baada ya mkulima ameshapanda labda alizeti, mahindi yake ameshavuna mwezi wa tatu ule ameshavuna mahindi, then anapanda hilo zao kwa ajili ya kulikuza na kulipatia kujiongezea kipato. Na kama mnavyoona hapa tuna alizeti. Hii alizeti ni LG, inaitwa LG ya kampuni ya Seedco. Ni alizeti ambayo imefanya vizuri, tumefanya mashamba darasa sana msimu huu na yamefanya vizuri sana. Kwa hiyo kama unavyoona ni zao ambalo linaonekana linafanya vizuri, na hivyo tunaendelea kuhamasisha wakulima wetu walilime zao hili la alizeti, hasa aina hii ya mbegu ya LG, kwa sababu imeonyesha kufanya vizuri sana katika maeneo yetu.
Kwa majina naitwa Metusela Elisha Zekaria, ninafanya kazi na kampuni ya uzalishaji wa mbegu za maharage Kinemo Agro. Tumeshiriki katika maonyesho haya Nane Nane katika banda hili la halmashauri ya wilaya ya Maswa tukiwa kama wadau wa lishe. Maharage haya ni maharage ambayo yana wingi wa madini chuma na madini zinki ambapo yanasaidia sana katika uzalishaji wa damu, hivyo ni muhimu sana katika afya ya mama mjamzito wakati wa kujifungua yanasaidia sana. Lakini pia ni maharage ambayo hayana gesi, kwa hiyo mtu yoyote mwenye matatizo ya vidonda vya tumbo anakula pasina shaka yoyote. Hivyo ni wito wangu kwa jamii kuhamasika kulima maharage haya aina ya Taribini 6, maharage haya lishe ambayo yatakuwa na msaada kubwa sana katika jamii, hasa kuondoa tatizo hili la lishe.
Tuna changamoto ya lishe kwenye jamii yetu. Watu tuna kweli tunalima, tuna mazao mahindi na nini na vitu vingine, lakini mazao hayo sasa yanakosa viini lishe. Kupitia upande wetu wa kilimo, sisi tunahamasisha wakulima na wananchi kwa ujumla waweze kulima haya mazao ambayo